Ndugu mtazamaji wa RJ Wisdom Channel, na hii ni YouTube channel yetu ambayo inakuletea vitu mbalimbali vya kimaisha. Lakini leo ningependa ufikirie juu ya jambo hili. Maisha yana vipindi tofauti, na kama kuna vipindi tofauti, kuna kipindi cha kushuka, kuna kipindi cha kupanda, kuna kipindi cha kuwa na raha na kuna kipindi cha kuwa na huzuni. Lakini zote hizo ni nyakati, na usipokuwa makini katika hizi nyakati, unaweza ukachanganyikiwa na kupoteza maana ya maisha. Kumbuka, katika maisha vipindi vyote hivi vipo katika kutufundisha, kutujaza tuweze kuendelea mbele, na ndio utamu wa maisha. Hebu fikiria, siku zote ungekuwa unapata raha tu, unapata raha tu, haupati tabu. Unafikiri maisha yangekuwa yana chachu gani? Yangekuwa hayana maana tena ya hiyo chachu au kuishi. Wanasema maana ya maisha hupotea pasipo kiini, kiini cha maisha haya. Leo ningependa nikuletee tu wimbo huu usikilize, huenda utakupatia nguvu na faraja kwenye hali yoyote uliyokuwa nayo. Lakini ukukumbushe, kama uko kwenye hali nzuri, baadaye utakuwa kwenye hali mbaya. Kama uko kwenye hali mbaya, baadaye utakuwa kwenye hali nzuri. Kumbuka hiki, wakati unapokuwa kwenye hali mbaya, ukijiandaa kwenye hali nzuri, angalia utakapopata, usisahau kukumbuka ulikotoka, maana ni hazina. Na kama sasa uko kwenye wakati mzuri, kumbuka kuna wakati utashuka. Usisahau ya kuwa nyakati ngumu zinakuja. Hizo nyakati ngumu zikusaidie kuweza kukumbuka kwenye urahisi ulipokuwepo. Lakini pia kwenye wakati huu mzuri, kumbuka kuweka akiba ya watu, vitu kwa ajili ya nyakati saba za njaa zinazokuja. Stay tuned, sikiliza kwenye huu wimbo, utakupatia faraja.
Tegemee Mungu katika shida zako, naye atakuona na kukutegemeza.
Nyakati ngumu, shida, tabu zikija kwetu, we mimi na wewe, Mungu akichelewa kujibu ombi lako wewe, je, utakuwa nguzo imara na kumlilia Mungu tu? Tunampa kipaumbele gani Bwana katika shida zetu? Nyakati ngumu, shida, tabu zikija kwetu, we mimi na wewe, Mungu akichelewa kujibu ombi lako we, je, utakuwa nguzo imara na kumlilia Mungu tu? Tunampa kipaumbele gani Bwana katika shida zetu? Mara nyingi tumekuwa tukipitia shida, mara nyingi tumekuwa tukikatishwa tamaa, mara nyingi tumekuwa tukipitia shida, mara nyingi tumekuwa tukikatishwa tamaa. Tujiulize mara ngapi tumeshamwita Mungu katika shida zetu. Tusifanye machukizo kwa kumwita shetani atatue shida zetu. Tujiulize mara ngapi tumeshamwita Mungu katika shida zetu. Tusifanye machukizo kwa kumwita shetani atatue shida zetu.
Tunayopitia mimi nawe ni kipimo cha imani juu yetu na Mungu wetu. Shida, matatizo, tabu ni nyingi za tusonga, mimi nawe tunampa kipaumbele gani Bwana katika shida zetu? Yamkini matatizo tunayopitia mimi nawe ni kipimo cha imani juu yetu na Mungu wetu. Shida, matatizo, tabu ni nyingi za tusonga, mimi nawe tunampa kipaumbele gani Bwana katika shida zetu? Mara nyingi tumekuwa tukipitia shida, mara nyingi tumekuwa tukikatishwa tamaa, mara nyingi tumekuwa tukipitia shida, mara nyingi tumekuwa tukikatishwa tamaa. Tujiulize mara ngapi tumeshamwita Mungu katika shida zetu. Tusifanye machukizo kwa kumwita shetani atatue shida zetu. Tujiulize mara ngapi tumeshamwita Mungu katika shida zetu. Tusifanye machukizo kwa kumwita shetani atatue shida zetu. Mara nyingi tumekuwa tukipitia shida, mara nyingi tumekuwa tukikatishwa tamaa, mara nyingi tumekuwa tukipitia shida, mara nyingi tumekuwa tukikatishwa tamaa. Tujiulize mara ngapi tumeshamwita Mungu katika shida zetu. Tusifanye machukizo kwa kumwita shetani atatue shida zetu. Tujiulize mara ngapi tumeshamwita Mungu katika shida zetu. Tusifanye machukizo kwa kumwita shetani atatue shida zetu. Mara nyingi tumekuwa tukipitia shida,